Hips imejichora, alafu mtoto rangi ya mtume. Sasa nani Winnie C wataka kushindana na watoto wa kule Kenya, anawezana kweli? Jamani Bobby, tutakupatia mwanamke by force, by force. Winnie C anakaa mke nyumbani, housewife. Haya, alikuwa amevaa nini siku zile? Ni nini Winnie C alikuwa amevaa jamani? Surely mlimwona Cheryl Gabriel vile alikuwa amevaa machi yake, eh? Baby come and get me. Mliona baby come and get me, danger red, eh? Mliona hao ndio watoto wanamfaa nini? My future husband Steve Nice. Ndio huyo Bobby amefika, makofi kwake. Bobby ameitika mwito. Sasa ilikuwa hivi hapa, twapitizia, tujaanza analyze vizuri, tunapitilizia, lakini mtaputapuru, mtaputapuru. Huyu anaitwa aje? Ni Han, ni shoga yake na nani? Ni shoga yake na Cheryl Gabriel, the petite girl. Haya, and then kukawa na msuko msuko kati ya nani, ya Steve Nice na nani, na Cheryl Gabriel, and then wakachana kidogo kidogo, lakini kila Steve Nice akifungua live Cheryl yuko, and then Steve Nice akashikana na nani, Nyege zikamshika, akashikana na nani, na huyu Winnie C, apparently wife to be wa Bobby. Umeona?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kaniambia Sakina koma, eh, nikasema lakini vile ulikuwa mnaka, lakini hawa walikuwa wanatembea hizo platform za watu. Team Yellow peke yake ndio walikuwa wameganda, utafikiri wameshikishwa na glue kwa yule ex anti yao. Lakini saizi tunashukuru magazeti ndo wameganda kule kule magazeti, yani hawaendi popote. Fulani asante, fulani asante, asante guys at me copy. Mimi hata nilisahau kama manani mitatazi asante. Mimi nilisahau mingi kama magazeti wako. Unajua magazeti ndio walikuwa wametukaribisha hapa tukikuja nini, lakini magazeti Hii mnamjua Siraji, thank you. Amu, si mnamjua? Si mnamjua yule Sister Du ambaye ndo alikuwa yani ndo alikuwa baada yeye na Dula pale anashikililia yule sijui mjaluo mbalu ya Mswahili, eh, Siraji, thank you, thank you. Si mumtaje? Amjui yule alifanya Eva K akani block, nikaandika she's black beauty. Eva K akampigia nani Abundance simu akasema mimi na block Sakina, nikapigwa block nikajipata magazeti. Ehe, June mtoto wa Kiswahili. Yes. Jamani June siku hizi ana ka platform kake magazeti siku hizi saa hizi aweza kuwa wanani zoom ama nani wana zoom mpaka Lilo Pretty. Wana zoom mpaka nani mwenye graveyard yake. Wana zoom mpaka Boskani. Yani magazeti siku hizi mpaka kitambo walikuwa wao ndo kukitokezea na hii saga kama ya Lady Jacqueline na nini na huyu ambaye nyota ya TikTok ilimkataa kama nani huyu mwingine anaishi kwa gari, wangekuwa washaenda anda huko chini wakatuletea yani siku hizi mi hata ama nini anaitwaje, ai mi hata siku hizi sielewi magazeti na ndio alikuwa DCI naye yule na anagundu. DCI naye anagundu. DCI jana akakarangwa pale kwa Cinderella, she was not reading the room. Akakarangwa we mwenzangu, akakarangwa, nikasema he, huyu mwanamke hata kama huyo ni mshakichwa, wacha niende nikanini nikaandike you people are biased, nikaandika nikasapotiwa na watu. Sainamu alinishare live, nikasema hii Sainamu, ungejua niko hapo, naona vile mamkaranga mtoto wa wenyewe walimkaranga, yani asomi the room, I read the room, mtoto anadumbukizwa. Nakwambia Sainam, kina nani wakiongea, huyu Cinderella yuafanya, yani akifanya kitu mimi nikaenda nikaandika wako bias, watu wakanisupport. He, ati nani nani akaona he, isiwe shida, ngoja nifungue nifanye nini, nimwite huko alafu nije nimgeuke. Tu, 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 tu.
Akatoka huko, labda aliambiwa ati Nice huwa mwamjua akifungua live atasema ni nini imeendelea kwa street, na anajua kila kitu ambacho kimeendelea kwa street. Anajua kila kitu ambacho kimeendelea kwa street. Atasema ni nini, what happened street? Anybody mwenye ako na chai ya street? Oye, comment section waanze hivi na hivi kwa Lady Jacqueline anasema share share kwa huyo nini DCIO aje ajitetee hapa. Share, hebu share. Alafu saa hiyo ati ako na maoni yake kwa kichwa, lakini anataka ufike pale akufanye vile alimfanyia nani, anaitwaje, Magitacha. DCI akajipeleka ti, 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 akafika. Hebu sema ati huyo kuna nini, kumeendelea na nini, niko na evidence nini na nini na nini, kunilisha steak nini, washaandikia na huko WhatsApp kunilisha na ati ashamwambia kunilisha, hebu muulize hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, haya, ati nimekutumania nani huyu DCI anasema, ati anamwambia DCI, hebu lete evidence, lete evidence zote uko nazo. Aya, nimekutumania ati. And then nani ati anamwambia kunilisha anasema hebu cheza. Wamesahau kama wametumiania na huko na ati huyu hataki kuzieka yeye, anataka mwenzake aeke. Mmoja ndo ametumaniwa, lakini ashamtumania mwenzake ambaye anataka azichezeshe. Jamani TikTok ra lakini and then haya kunia naye kwa juu weka na akwambia akaongea DCI akaongea wewe DCI akaongea pale hawakupata kuni na ati hawakupata ile record ama evidence ya kuwa Lady Jacqueline jirani yangu alikuwa na nyege, DCIO akapigwa za kike na Lady Jacqueline akaenda akaingia chumvini akadive kwa kisambu cha Lady Jacqueline 10 good days. 10 fucking good days. Kina ati hawakuwa wameipata hiyo, hawakuwa wameipata baada ya shadondoka sha, yani nakwambia DCIO, Katalea, thank you, thank you for the heart me. Alifunguka ati akamgeuka akamwambia wewe na Lady Jacqueline ni gora moja, mimi nawajua nyote ni con. Huyo Lady Jacqueline kwanza amekuwa akichangisha hapa, anaenda kumshikisha Diana na hajafika kwenye alikuwa anaenda. Hebu shuka hapa, nenda huko uende ukatafute wewe, you are angry. Yani TikTok imekukataa hata huna mbele wala nyuma. Jamani, mtoto wenyewe akapigwa za chini akaenda. Ghafla bin vu ati akaambiwa, ati hauna mpya gani? Walienda akamnyonya Lady Jacqueline, kuna mpaka evidence. Walikuwa hawana. Tuliona mpaka evidence. Huyu DCIO alikwenda akamramba nani? Akamramba Lady Jacqueline. Lady Jacqueline alimdongolea chwa, lakini hata na nyinyi malele, ambao hata kama mtu ni lele, jamani, Lady Jacqueline of all the people. Lakini alafu nani Lady Jacqueline na wewe, si utafute lele size yako ambaye ni age the same, eh? Haya, na wewe DCIO, si utafute wewe mwenyewe ni msichana mdogo. Wewe mwenyewe ni msichana mdogo, si utafute nini? Lakini nimesikia na dangulo. Nimesikia na dangulo. Hey, umesema sio mchezo. Haya, haya, ngojeni niwaambie hapa TikTok hiyo ya malele hata haina shangwe, haina shangwe hivyo. Anyway, hatuwachukii, ni wetu. Chai ikikuja tunakunywa, but nani DCIO ni kama ambayo unatakikaniwa uende kule Kenya, ufike Mombasa, si Kenya, ufike Mombasa. Ukifika pale Mombasa utamwona ule mwanamke anapenda tumbo lake kushinda wenzake, si unamjua, aka Customer Mwikali, akupeleke public beach. Public beach haiko mbali na kwa Customer Mwikali, uende ukapige mbinja mbinja, uogelee, uingie, udive, utoke, udive, utoke mara saba. Umesikia? You have to go ukaone Customer Mwikali akupeleke public beach ama Pirates. Manake una gundu, una kisapi, una nuksi. Umesikia? Pale and then ukimaliza upande basi kutu pale Mtwapa ziko, urudi zako. At least nyota irudi. Umesikia? Ehe, ya. Idako amesema ni mkomenti yako. Ukirudi labda mambo yataanza kuwa mazuri. Maanake yani toka uanze. Mara siku ile mkaenda mkachoma nini kanisa, hata weza kuwa ulilaaniwa na Mwenyezi Mungu. DCIO, Lady Jacqueline alikudanganya, yuko zake UK, mkaenda mkaharibu nyumba ya mtumishi wa Mungu ambaye mnasema sijui ni shoga. Kwani Mungu siye Mungu ndo ameumba mashoga? Mungu ndo ameumba mashoga. Ukadanganywa ukaenda kule. Wewe sasa unalaana.
Haya jameni, ngojeni niwaambie, kuna aka kasichana, kuna platform jameni, nyinyi ambaye mko na maplatform zenu mturumie, kuna watu wanasinya hata kama ni marafiki zetu. Mimi sometimes naingiaga nini live za watu na sudo, eh? Siku hizi naingiaga live za, yani siku hizi najisikia maanake na reading na room. Mimi sipendi kusalimia watu and then wani ignore, sipendi, siendi. Ama naweza kwenda mahali nikaandika Kamel Diora kakuja kunichangamkia. Eh, sasa siku hizi naingiaga na kasudo kangu, maanake Kamel Dior naye ameniandama, utafikiri nilitombana na mume wake. Sasa kuna aka kamsichana, jamani, mtaniambia wengine ambaye wanasinya kwa platform za watu. Kuna aka kamoja kanasinya. Haya, tunaweza kuwa tuko platform hivi, mtu ameingia, kameingia, kamechukua hey, you know, Magda sijui nini na nini yule mama is nini nini nini, ah, nini da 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 da, kashauza sura, ah, nini nini. Mwingine akiingia anaongea kamechukua, yani kamekatizia, unajua kanaongea kama kinanda, nakwambia masikio yame, yani kasauti kakosha kana eh. Haya sasa hii inagusia kidogo. Steve Nice, my nani, my future husband. Asante asante asante. Jamani, gift is good. Gift is good. Sylvia, thank you for coming, mama. Yani mnaachiachia jamani mpaka nini roho inakuwa nyeupe nyepesi nyepesi, eh? Mnaachiachia kidogo. Sasa tuna analyze aje nini beste Steve Nice. Lakini anaitwa aje? Congratulations, congratulations hapo sasa. Mumalize ka gallery, mumalize ka gallery. Kesho tunaenda kwa nini kwa Joka. Joka ni brother man yangu, tutakuwa huko kwa nini? Tutakuwa huko kwa nini Valentine is going to be our host. Lady T, welcome. Sasa Steve Nice jana amenini amechoma. Steve Nice, nini mtu wake ni nani? Mtu wake ni nani? Huyu anaitwa aje? Lady T, thank you. Cheryl Gabriel. Winnie C ni housewife. Winnie C upendezi na Steve Nice kwa kweli kabisa. Winnie C, you are a good housewife woman. Bobby anakufaa. Bobby anakufaa kwa sababu Bobby ni mtu ambaye huwa anavaa smart. Tuliona Bobby huko Facebook walipigana vita na ule senge mwingine alikuwa anamtongoza customer Mwikali. Customer Mwikali naye alikuwa anatongozwa na jamaa mwingine Sengerui. Sengerui alimpatia huyu ni nani? Yami Yami drop uko kwa guest. Thank you, thank you, thank you. Ah, jamani asante, asante mama sita dake. Asante. Eh? Huyu Mbugua Msengerui alikuwa anapewa mpaka nani achoreshwe saba na ule mgoso wake ndo anunue kreti la pombe, and then akipewa pesa zinaenda kwa customer Mwikali. Kwani nawadanganya? Kitu cha ukweli. Sasa mi naona Bobby, manake Bobby ako na pesa, Bobby anavaa smart, mzee wa mtaa, si mnamjua, anamfaa Winnie C. Yes, Winnie C na Bobby. Winnie C upendezi na nani? Upendezi na Steve Nice. Steve Nice anapendezana na nani? Hanswa.
Ule wa jana na nani na Cheryl, huyo Cheryl Gabriel. Babangu alikuwa na bibi wawili, mama mkubwa na mamangu mama ambaye ni mama mdogo. Umeona? Sasa atakuwa Cheryl Gabriel first wife, Hanswa atakuwa bibi wa pili. Lakini Hanswa, Menes hakudanganya. Ngoja nikwambie, Menes alienda kule kwa Steve Nice, and then alivyoenda kule kwa Steve Nice, Steve Nice alikuwa alisema anaitwa aje? Awezani na nani, yani wale wasichana wako Kenya lakini wanapiga vyombo. Mnajua kupiga vyombo? Wale wasichana wa Steve Nice wawili, bibi wa kwanza nani Shirley na wa pili Niham. Ah, mimi nishawaozesha tayari. Wanapiga vyombo, wanapiga tools mwanangu. Yaani waking'ara hivi, mwili unakaa mahali pake. Wakizunguka hivi jameni, eh? Yaani wako sawa. We? Wako sawa. Cheryl Gabriel akikimbia hivi, akikimbia tutako tunaenda hivi. Pale yani anacheza match hivi, anafanya hivi, anaambiwa go back, anaenda back. Anakimbia tutako tuko ti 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 ti. Yule Nihan naye nakwambia jana alikuwa yuko pale, nakwambia hips don't lie. Amekeka guu hivi, yuko hivi, nakwambia hips imejichora, alafu mtoto rangi ya mtume. Sasa nani Winnie C wataka kushindana na watoto wa kule Kenya. Anawezana kweli? Jameni Bobby, tutakupatia mwanamke by force, by force. Winnie C anakaa mke nyumbani, housewife. Haya, alikuwa amevaa nini siku zile? Ni nini Winnie C alikuwa amevaa jamani? Surely mlimwona Cheryl Gabriel vile alikuwa amevaa machi yake, eh? Baby come and get me. Mliona? Baby come and get me. Danger. Red. Eh? Mliona? Hao ndio watoto wanamfaa nini my future husband Steve Nice. Ndio huyo Bobby amefika. Makofi kwake. Bobby ameitika mwito. Sasa ilikuwa hivi, hapa twapitizia, tujaanza analyze vizuri, tunapitilizia, lakini mtaputapuru, mtaputapuru. Huyu anaitwa aje? Ni Hani, ni shoga yake na nani? Ni shoga yake na Cheryl Gabriel, the petite girl. Haya, and then kukawa na msuko msuko kati ya nani? Ya Steve Nice na nani? Na Cheryl Gabriel. And then wakachana kidogo kidogo, lakini kila Steve Nice akifungua live Cheryl yuko. And then Steve Nice akashikana na nani? Nyege zikamshika, akashikana na nani? Na huyu Winnie C. Apparently wife to be wa Bobby. Umeona? Sasa Winnie C akashanga, he, pilot, sijaipendwa na mwanamume kama huyu. Lakini ni kweli, kaka anza kurusha minyama. Kaka kanarusha ma universe, kana muonga. Ubaya wetu sisi wa wanawake wa Kikenya tunapenda kuonga mboo. Mmesikia? Tunapenda kuonga mboo. Kwanza ukijua hii mboo sura sijaipata kama hii. Na kweli tunatongozana. Hivyo ndo nani kalikuwa kanafanya. Maskini kakaenda kakapigwa chui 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 chui. Siku ya birthday huyu mkamba wetu Peshi alikuwa huko pia. Ni hiyo time. Frauling, thank you for the heart me. Kakaenda kakaliwa. But the chemistry was not chemistry. The chemistry was not chemistry. It was delete, delete, delete. Juzi sasa tukasikia nini Steve Nice. Menes akasema, wewe si ulisema umtaki nani? Umpendi Winnie C. Maskini ka Winnie C kako hapo. Unampenda Cheryl? Steve Nice ashapiga vitu vyake. Alafu tulisikia zile vitu vyake vyao sijua wanaongeza zile vitu za nini? Hizo vitu zingine hizo ndio ziwapatie steam. Tena hata tumesikia from Big Daddy wanakula mpaka maviagra ndo mboro zisimame kama wazungu. Chekesha. Watoto wadogo mnakula Viagra za kazi gani? Eh? Maneno ya Big Daddy hayo mimi sijasema. Sasa huyu anaitwaje huyu? Huyu Steve Nice akasema ni kweli mi sipendi nani, we are just friends. Mimi I'm in love with Cheryl. Makofi, makofi. Harusi tunayo. Yes, harusi tunayo by force. Nani Cheryl, hata mimi nimekubali. Steve Nice, you belong to Cheryl. Bibi wa pili nikilazimishi Hanswa, lakini tutakubalia hiyo hivyo hivyo. Sasa Hanswa tunaingia hapa tuulizaneni. Huyu nani Hanswa? Ai, sichezi match, tuko chai, turn off. Ehe, nime turn off. Huyu Hanswa. Boskani na wewe nakuuliza. Najua Nihan ni shoga yako.
Steve Nice shoga yako. Menese hiyo na sitadanganya. Menese mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Wewe na Menese hiyo najua. Mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Haya, Gabriel Shirley shoga yako. Sasa kilichokushinda kutoa maoni yako na vile ulikuwa nasubiri maoni yako ya mwisho ni nini? Eh? Maanake nakuamini unamwacha nani kaka Bruza, eh? Ndo atoe maoni yake ya mwisho ama nikuelewe tu, maanake wote ni mashoga zako. Thank you Afro Music, a long time bro. Eh? Mke wa mtu dake. Walitaka kuniibia mke wa mtu, amkosi. Eh? Wakojoleaji wa mama za watu amkosi, hata mkitumana wewe dake. Na mke wa mtu nani anabisha? Eh. Sasa akafanya nini huyu nani huyu jana wakakuwa na kesi, anaitwaje huyu Steve Nice, ati Nihan amepeleka niko poa Afro Mzika, niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nihan kaenda kule kwa Chaudevu, mwamjua Chaudevu, kipenzi cha warembo wa dunia yote, akaenda akapeleka kesi yake. Nihan kaa pale, hips don't lie zimetokelezea, rangi ya mtume kama kawaida, amvaa wigi limeinama hivi, lakini wigi hapa fix fix huku nini, ama ukikaa kaa hivi unanena mimi Sakina, hii wigi yangu hapa nimepiga vipini kwa sababu kama inataka kuletea maibu aibu. Hivi vipini haviko hapa bure, itabidi hii closure tuitoe tuitupe tuode nyingine. Sasa wewe unajua wigi hapa nini limechafuka chafu, yani nywele zimetoka toka, alafu unaenda unainama. Sisi wapelelezi tunaona, alafu hapa tutakusifia. Hatuwezi kukusifia hapa, maanake hata kama mtoto rangi ya mtume, lakini tutakutoa makosa. Si unaona? Ukiona hivyo piga kidude hapa nini, ama upige vipini vipini kidogo. Unacheki kama mimi Sexina, mimi hili wigi kama si hivi vipini vipini kidogo liniaibishe, lakini nikaona isiwe shida. Vipini viko mbona ni nini, muone midudedude yatokelezea huku, kiclosure kimechoka kwa kuchana chana, ngoja ni zibe zibe na nini. Makofi kwangu na viclips. Ah, makofi. Ah, ya kazi gani? Ya kazi gani? Mtoto mrembo unajisifia, unavaa vizuri, and then unakuja ati unaenda unainama hivi, unainama, unainama, unamwinamia nani? Kaa hivi hapa mbele ndo palikuwa panakaa vizuri. Ukijua wigi katikati bovu, usiiname. Ukijua wigi mbele bovu, ziba. Mnamwona customer mwikali Chibonge ule mwenye tumbo lake kubwa ambaye anafikiria, msifikiri yale madude siku hizi anavaa ni bure. Hana pesa, watu wamgift vizuri, hana pesa za kupeleka wigi zikatengezwe, hana mafuta mazuri. Mimi ndio kwa namtumania mafuta mazuri, lakini aliharibu. Eh? Hana nani? Meru Prita ameritaya. Acheze pale, acheze, acheze katika kitanda chake vile acheze, yani kuanza saa hii ako karibu 2 hours aingie mpaka usubuhi naamka ndio yafunga live. Hawezi, inabidi avae yale madude ambaye anavaa ya maredi redi, alafu nywele anazitoa hapa kidogo kidogo anaonesha. Si kutaka kwake. Eh. Kwani mafikiri ni kutaka kwake? Ni kuficha hivi ambavyo tunafanya. Sasa ndo Nihan jana akawa ameinama hivi, nikamwona nini? Nikamwona mijinywele vifutuka futuka huko, nywele zifutuka futuka. Alimtumania nani boyfriend wa best yake picha amvaa bikini opposite nini, and then kuna nyingine simuona hips don't lie. Menace hakudanganya. Steve Nice and Menace knows the truth. Mark Mende, thank you. Alimtumia kweli, mimi maruani yangu hawezi nidanganya. Huyu Nihan alikuwa yamtaka Steve Nice, akamtumia nani? Akamtumia huyo Steve Nice. Steve Nice alipokutana na Menace akamuonesha kabisa. Asante. Thank you very much. Thank you. Thank you for the show. Appreciate. Sasa wakapelekana pale kwa Boskani. Walipopelekana pale kwa Boskani, akamwambia alikuonesha picha ambazo si zile ziko za kwa sijui Telegram. Menace, you are not supposed to say any apology. Menace alikuwa asiombe msamaha pale. Yule alikuwa yani hata Steve Nice was not supposed to say sorry. Kwa sababu gani? Wewe kwanza unapata wapi nguvu za kumtumania boyfriend wa shoga yako picha private? Kama ziko kwa nani, kwa wamesema ziko wapi? Walisema kunaitwaje kule Telegram, eh? Thank you Saskia. Zilikuwa wapi?
Zilikuwa wapi hizo picha YouTube? Kama ziko YouTube, why take them private umtumanie boyfriend wa demu wako Instagram? Ehe. Kwa nini uchukue? The fact remains, ulimtumia. Si ati nani na Menes angejuaje kama hukutuma? Eh? Wewe chubuli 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 samaki chubuli chubuli. Jamani, asante Afro Muzuka, asante sana. Jamani, diving. Utafikiri nini nini DCI wamedive kwa nani huyu, kwa Lady Jacqueline. Si unajua diving chumvini. Ehe. Sasa shida ni hapa, huyu nani makosa Nihan, unamtaka Steve Nice ama mnatongozana ama mshafanya hiyo kitu yenye Menes alisema. Na Steve Nice, my future husband, you had no permission or nini hiyo ya kusema pole, kwa sababu ulisema she is attractive, na wewe ni mwanamume wa Kikenya Mwafrika, unaruhusiwa kukuwa na mabibi wawili watatu. Wewe ni tajiri, eh? Wewe ni, is my future husband now, eh? Naona kama Mwakio pia anamnyemelea nyemelea. Huu Mwakio huwa simuelewelewi. Mm? Nakwambia nimemwona Mwakio juzi anamnyemelea nyemelea, nikamwambia sio shida, chukua namba yake hiyo. Si ulikuwa waulizia. Mm? Sasa anaitwa aje huyu nani, anaitwa aje huyu Menes. Menes ulifanya makosa sana na Punisher kaka Bruza Mchizen. Makofi kwako. Makofi kwako. Swali ambalo Chaudevu hakutaka kuuliza, mimi nitamuelewa. Chaudevu hao wote ni watu wake. Alipiga, alishika mikono kama vile wewe yashika mikono yachungulia, na unamuona Chaudevu alimleta nani Mchizen pale, maanake alijua hapa natoaje maoni na wote ni machizi wangu. Ikabidi amlete nani? Amlete Mchizen. Mchizen akamkanyaga, ndipo nani anaitwa yule Sister Du Nian. Ati Sister Du ikabidi aseme nilifanya, nilinyonga, kwa hivyo mtanipeleka wapi? That was good kusema hivyo kwa sababu ashashikwa na Mchizen 10-0. Nihan anatongozana na my future husband Steve Nice na Nihan anamwendea kinyume kinyume nani? Sheryl Gabriel, kwa sababu tulisikia last week Steve Nice bado na Sheryl Gabriel wako pamoja. Kwa hivyo Nihan ni mwizi wa mabwana, hata kama anamkubali ni mwizi wa mabwana. My conclusion, my opinion, ni maoni yangu, Nihan ni mwizi wa mabwana. Amekuwa anamtumania my future husband Steve Nice picha zake za uchi, huku akimwendea kinyume rafiki yake nani? Rafiki yake Sheryl Gabriel. Ehe. Mimi nishas, huo ndo maoni yangu, kwa sababu kama picha ziko Instagram, alikuwa anaenda kumtumania Steve Nice private za nini? Na hivyo Menes aliposema kuna zile ziko na mapaja, amevaa katakundu ya nini ya green, ni kweli ziko. Menes aliambia mtu na mtu akaambia mtu mwingine, mtu mwingine mimi katika maruani yangu yakaniambia iziko. Hiyo nao ni kweli. Makofi kwangu. Ehe. Hapo tumetoka. Hapo tumetoka. Menes, niko kwako sasa. Eh? Nia ndio husband snatcher. Menes, niko kwako sasa. Ngojeni niwaambie. Hizi vita za Paulina na Roch na nani anaitwaje na Menes. Hizi picha ambazo Jerry akadumbukizwa ndani mpaka watoto wa Jerry wakadumbukizwa ndani. Nyinyi watu, sisi ni wanafiki. Hizi vita nani, Menes anamuogopa Daisy. Menes is scared of Daisy. Menes hii vita alianza kukanyagwa na Daisy, akaambiwa na Daisy, unamtumia Jerry kwa sababu unajua Jerry ako na mapungufu kidogo na ako na yet, yani guys, I'm sorry to say this but I want to bring you back hii kitu pale ilienda. Unaona kuwa uko na watoto wako hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa maanalyzers walipo analyze kina Paulina, Paulina akasema mpaka Daisy alimtukana Menes. Daisy alimwambia Menes hivi na hivi na hivi na hivi. Menes hakuenda kumwattack Daisy for what she said.
Menace aliattack Paulina na analyzers na mimi akani count out. Asante sana kwa kuni count out, makofi. Yes. Alikanyaga maanalyzers wote akasema Sakina ni darling wake. Sawa, mimi hakuniingiza huko. Sasa kwa nini Daisy aulizwi? Why is Daisy the odd one out? Na ye Daisy ndo alianza kusema haya maneno kwa sababu Menace anamwogopa Daisy. Ngojeni niwaambie, Menace, hawa watu wako ambaye wanakuja wanakuambia hivi na hivi, unaenda ukikosana na watu hivi na hivi na hivi, you have to stop. Unaona hiyo platform yako yenyewe imekuwa utaki kuanalyziwa, but people wanakuja kwa platform yako wanaanalyze watu. Mimi I was analyzed kwa platform yako, huku nisikia nikilalamika, but wewe watu wanakuanalyze and then unaenda unawaita magarbage. Fair enough, ulikasirika, yes, but don't allow people kwa platform yako. Mimi ni vile tu mimi na wewe tulikula peace, but sikupenda vile nilifurahi kwa yours truly. Unaniambia na wewe Sakina, wewe Menace utanikoma. Unasikia? The way you did to Shali, that shit was real. Ulimwona Shali amefly kwa platform yako, ukamshautia Shali, ukamwambia Shali, unakuja kufly hapa kufanya nini? Menace, don't do things kwa sababu unaambiwa na watu, utakosanishwa na watu ambao hujakosana nao. Unaona, kama mimi ulikuwa wataka kuniokota na mimi ulikuwa unataka kuniokota na urongo until I told you. Unaona, Shali amefly kwa live yako ukajaribu kumuokota, Roch ndo akakwambia don't do it. Na unaona Menace, you are not joking, you meant what you said about Shali. Unaona, kwa sababu ngoja nikunywe maji. You wanted to block Shali, unaona, because unaona Shali rafiki yake Daisy, Daisy anakukanyaga, nobody can stop Daisy. Unaona, Daisy amekuwa anakukanyaga kila siku, unamuogopa because you people, ngojeni niwaambie, hata huyu Jerry anawekwa katika hizi vitu, Jerry anawekwa katika hizi vitu, si makosa ya Jerry. Hao hao wenyewe ndo wanaenda wanaambia watu, watu wanakuja nini wanayaongea. Daisy hana makosa. Thank you Z baby. Daisy hana makosa. Daisy alimkanyaga nani anaitwaje huyu Menace kwa kitu ambacho ali nini, wewe you told people wasinikujie birthday hivi na hivi na hivi. Menace, why don't you have balls kusimama mkanyage Daisy? Aizi baby, hi darling. Kwa nini hauna balls kumnini kumkanyaga Daisy? Why watu wengine wakiongelelea the same thing una nini unakasirika, and then nani Shali anapita unafanya nini? Unamuokota Shali until Roch akamtetea and then you unasema no I was joking. No, you was not joking. Boscan akakuja. Boscan alipokuja ukamfanyia Boscan the same. Boscan akakwambia umkome kwa sababu wewe unaenda yani nani Menace, you think you can talk about people na watu wasikuongelelee. Kama hutaki kuongelelewa, don't talk about people. Mi sina shida na wewe, mi na wewe tulikula peace, but I did not like the way uliniokota kwa nani juzi, eh? Uliniokota kwa nani? Kwa yours truly, ati na wewe Sakina nilikusikia nini na nini, which I did not. Mimi I don't have to tell Daisy anything about you. Daisy hiyo circle yake ambaye ako nayo, watu wanamwambia vitu katika hiyo circle yenu na ni Menace. Hata mimi huwa zanifikia, but me I don't have a problem with you. Mimi mwenyewe nilikuwa nimesema siwezi hata kukuanalyze because mimi hujanikosea, nishakula peace na wewe. And then wewe hata ulifungua live ukasema mimi si Sakina si mmoja wao. But wewe unasema ati umenisikia mimi namwambia Daisy hivi na hivi na hivi, na mimi nilikuwa namchochea Daisy, nampatia ma points about Mwambingu. Daisy alipotaja Boscan, I have in inbox nikamwambia Daisy, koma Boscan, nikamwambia usiongee mambo za Boscan, but I had nothing to do with you. Daisy anakuokota kivyake Menace. Daisy doesn't need to be told by anybody what to tell you because Daisy akuogopi. Unaona? Daisy akuogopi kabisa.
She ain't scared of you. Na hata leo akitaka kufungua live, lakini usiende kunini kuambiwa na watu ama wewe ufanye imaginary. Thank you Beirut. Imaginary ufikirie watu wanafanya hivi kuhusu nini hata nani Kinyanjui. Mene si ulimwokota Kinyanjui kwa sababu uliambiwa na mtu. Wewe si uliambiwa na mtu. Hii kitu ya kuambiwa Menace ndio itakufanya ugombane na watu wengi sana because mtu anakuja kinyume nyume anakwambia fulani amefanya hivi. Because me I was on that live, ulipanda Mitotos akakuambia, ulipanda kwa live ya Mitotos, Mitotos akakwambia si ulisema ukuji kwa Manalizers, ukasema umeambiwa, excuse me, ukasema umeambiwa na unajua uliambiwa na nani? Menace, you need to quit vitu za kuambia. Utagombanishwa na watu, utagombanishwa na watu and then utatumika tena kumwita Swale aje akutetee. Swale atapiga mnamna, atapigia watu simu kando, awaambie chezeni chini, simwajua niko Afrika. Na utamuona tena Swale na nani na Daisy ashaingiza chake nini Swale atamtuka na Daisy, nyumba yako ina mapanya, oh, auishi na mtoto wako, kumamako, sai nini, those things, but wewe utaumwa. Hakuna huo mcharazo umekuwa nao for the last 3 days. Nilikusikia wiki nzima utapambana na Paulina. Mi leo sijakusikia ukipambana na Paulina. Zinachokesha eh? Zinachokesha. Unaona kukanyagwa hivyo zinachokesha. Na si unaona Paulina bado anaenda nalo, Paulina bado anaenda nalo, lakini wewe unafuatwa, unaambiwa hivi na hivi na hivi. Wewe unajua kwa nini Monsa yuko hapo? Umemwona Monsa akija kukutetea? Umemwona Monsa ambaye anataka kuja Manchester kunikatakata na mapanga akikutetea? Umekaa chini ukajiuliza kwa nini? Umekaa chini ukajiuliza na venye Monster hivi vitu kama hizi huwa anaingia kabisa kuvalia na nini, si ni brother meni eh? Monster si ni brother meni yako? Ushakaa chini ujiulize kwa nini Monster hajakutetea? Because me I know the reason. Na usijifanye Dr. Committed ni rafiki yako. You are scared of Dr. Committed. You know very well Dr. Committed ndo alichukua details zako America akampea Monster. You and I know that. Unasikia Mons, nani Menace? Dr. Committed, wacha kusema sijui oh, sijui nani unatumwagia chai nusu nusu. Dr. Committed is my friend. She ain't your friend and you know that. Indra, thank you. She ain't your friend. It's because mko America nyote. Dr. Committed is the person amekuwa anachukua vitu zako huko anampatia Monster eh? Na wewe unaogopa mamako kukojolewa kwa kichwa, na ulikuwa unafikiri Monster atakutetea hizi vita zako na Paulina na kina nani wanaitwaje kina FYP nini na nini, ukakuta nani jamaa la kuja kunikata na mapanga limepiga nini, ukampigia simu, mwambieni Monster akuje ni one block hapa, jiite mkutano. Menace, nakwambia mimi sikwambii na chuki, jiite mkutano. Sasa huyu ni nani ananipigia simu? Halo, mekuweka kwa speaker, niko live.
Baby ni app, kwani kesho?
Niko up.
Eh, ni app zinaandika hapo wananitusi bwana kopa.
Ufanye?
Zinataka kuwa hapo juu kwako. Kwani kesho?
Utanikatizia, siwezi kunini.
Ah, siwezi ongea, siwezi.
Aya basi, kama huwezi ongea kuna tofauti ukiwapo chini. Hebu nitumie Simba.
Sina ngoja nakuja, we ni hapo.
Aya basi, lipia kiti, lipia kiti Simba nikupandishe. Eh, alipia Simba. Akilipia Simba nampandisha akae hapo vile anataka, si ndio? Alipia Simba manake ni dosi dosi. Lipia njoo mama, lipia Simba tu mimi nikuache hapo ukae. Uniumishe kichwa vile unataka. Eh, si ni hivyo jamaa guys, ama kunaenda aje? Eh, jamani kiti kilipiwe. Njoo mama, lipia kiti uone vile nitakupandisha haraka sana. Simba tu £250 Simba tu peke yake.
Yes, niko serious. Ameniambia uko serious. Yes, Simba peke yake. Lipia Simba upande. Ukitaka kuongea fungua mic. Ongea my sister. Lipia Simba. Live goal yangu iko na Simba. Simba kwanza it's been a very long time sijapata Simba. Eh? Ah, sina mod. Mod niko nao watu, people are free to write anything they want. Sina mod wa mute watu siku hizi, watu wajiachia bana. Malive za kumutiwa mutiwa hazina raha. Una mute watu andepa mpaka watu wanatoroka kwa live yako wanakuchungulia. Wacha watu wajiachie free. Mtu akikukanyaga kwa comment section, kanyaga. Sasa watu walipie Simba. Comment section wajiachie. Bora si mama mtoto anatukanwa. Mnataka kunipimia mpaka comment section yangu. Wajiachie rue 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 rue. Lion itumwe. Nimesema Lion itumwe upande. Ukae utulie. Aya, nilikuwa namwambia Menace nini? Thank you. Oh, DDM, what the fuck is this? It's beautiful. Thank you. And huwa sipendi kutolewa kwa Magda. Anyway, Menace, mimi nilikuwa nataka nikwambie hivyo. Wewe nini, usishinde ati mtu akifly kwa live yako ama ukimwona nini nini, you cannot stop anybody saying what they want. Mimi sikuwa nimekuanalyze mahali popote, but ukaniokota and then I had to show you evidence. Ukasema basi pole. You did that to Boscan, ukanifanyia mimi, ukamfanyia Saint Clifford na ukamfanyia Shali. You need to stop. Unaona? You need to stop. So kwanza mimi Menace nishaianalyziwa kwa platform yako. Unasikia? Mimi nilirekodiwa na nikaanalyziwa kwa platform yako. Na mimi sijai kukuanalyze because mimi na wewe tuli make peace. And then unakuja unanipeleka hivyo. Na nimekwambia Menace, Dr. Committed ain't your friend and you know that. Dr. Committed ain't your friend. Dr. Committed ndio chawa wa Monster. Na yeye ndo amekuwa akimpelekea Monster vitu. So hakuna vile hata nani jamaa la kuja kunikata mampanga angekuja kukutetea. Hakukutetea. Hakukutetea. Rochi ndo alikutetea vita peke yake. Ulikuwa mkianza vita ati anaingia mitini. Kuniza amebaki hapo amepiga mute vile inafaa. Nani mwingine? Nani mwingine ambaye alikuwa na nani? Makenderero naye ulikataa na pesa zake. Eh? Makenderero ulikataa na pesa zake. Sasa ulikuwa utetewe na Monster. Ulikuwa utetewe na Monster, na Monster hawezi kukutetea. Monster, yani Monster amenunua kina nani? Kina FYP. Alafu unawakanyaga. Unaanza anzaje sasa? Zinaitwa TikTok politics. Unasikia? Hata afadhali ungenini huyo Daisy, Daisy ungeongea naye kando hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu unaenda kumokota nani? Anaitwa, unajua kwanza Menace nani? Umeona Dana vile amekwambia? Menace, hizi vita uwezani peke yake. And then rafiki yako mkubwa Steve Nice anakuja paka anakuburuza pia. Menace, tulia, wewe si mtu wa mavita, wewe ni nini hapo jamaa la birthday boy from Enugu Estate. Uwezani kuanaliziwa. Menace, tumeanaliziwa miaka. Eh? Sisi tulikuwa tunapigwa kombi, eh? Na huyu nani customer mwikali na hii squad yake wanatukanyaga, eh? Na the following day tunaenda nalo. But ngoja nikwambie, the more unafungua, unaongea, huyu anaongea, huyu anaongea, inaenda inaenda na kudrag. Uwezani, you looked defeated. You looked defeated. Do you know what Roch did? Hiyo siku mkiwapo live. Paulina, ngoja na wewe nikwambie. Eh? Kombi tena ile ya kufa mtu. Kombi ya kufa mtu. Paulina, ngoja nikwambie, Diana hakukwambia urongo juzi. Paulina na V8 walikuwa wameenda, eh? Na ngojeni niwaambie, za chini chini zinaniambia waliambiana, akili kichwani kwenu, tuachane na nani V8. Waliambiana tuachane na V8. Maanake V8 na Paulina, kama wanatupeleka mbio. Maanake V8 na Paulina walikuwa wameshika kasi, muliona? Walikuwa wameshika kasi, wanaburuza kuburuza, chukua mic, chukua mic, hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa yani nyinyi mkijua hizi TikTok politics, mimi hata I'm glad Nilikuja nikasoma hizi vitu. Wakaambiana, mlikuwa mnamsikia Menes akisemaje? Hata huyo V8 sina shida naye, sina shida naye. Waligandamiza Paulina sasa. Wamgandamize huu Paulina, wadili na Paulina peke yake, maanake Paulina ati wakaona Paulina bila backup atafanya nini? Atashindwa, aachane na hizi vita. Maanake Paulina alikuwa ishasemekaniwa ako na information ya details za familia nani, ya familia nani inaletwa ya Menes. Haya, Diana leo ametuambia babake Menes ni kiguru, anaenda kumtengezea nini gula ambao ambandikizia amfunge awe anatembea vizuri. Haki ya Mungu, Diana amesema. Mungu mmoja. Menes, Diana Rose amesema umkome kumtaja, na akasema budako ni kiguru anaguchia, na kuwa yeye wacha yeye sio Paulina, anakuletea babako ambako anaguchia, anakuja hapa kumletea nani mguu ambao anaenda kumchongesha mguu ambao akuja mbandikizie. Mumesikia Diana amesema ama hakusema? Menes, mimi I think you should just stop. Mimi uliona vile walinipigia kombi nika nini nikawacha. Kidogo aniletee Kidhurai. Kidhurai naye ni ule ukimpatia shilingi 5,000 ananipigia simu ananiambia Sister Du cheza chini. Eh? Ati mimi ndio nitafanya delivery. True story, Diana amesema hivyo leo. Hiyo ni dipa. Sasa angalia Menes, nani we, sisi wengine tushazoea kwamba mama zetu wana midomo mikubwa sijui wali nini. Wewe ndio fresh sasa wanaanzana na wewe. Wewe ndio wanaanzana na wewe. Haya, angalia, sikiza umeambiwa sijui mamako saizi ameolewa na mzungu. Haya tena wamerudi wakasema which I think is okay kama mamako anatafuta makaratasi. Haya, sa tukaletewa nini nyingine? Mimi Menes, I just think you should give up. Kwa sababu hufanani na hizi vitu kabisa. Wewe kaa hapo uweke zile imenanina hiyo tu, you are good at that. Hizi zingine utadungishwa, wataingia nini? Unaona vile Paulina alisema. Paulina leo amekanyaga nani akamwambia aliwatumia. Wewe you confirmed Menes. Unasema kama si Roach hata ungeenda kumgift Paulina. Tulia na Menes, ngoja mimi yani ningekuwa najua wewe si mzabizabina ama ningekugusishia kitu ungejiita kamkutano. Alafu ngojeni niwaambie, wajua walinitoa nini? Walininyima kazi. Walininyima kazi kwa sababu Menes alikuwa amenitafuta. Na machungu pia lazima pia niguse. Mimi nilikuwa nipewe nini? Pesa na Menes nimtafutie mtu. Lakini ni kama kadili kalikufa, ni kama Menes aliambiwa jaribu uone. Haki ya Mungu kale kadili kangu ka kutafuta nini? Opponent. Mimi nilikama nilinyimwa kwa sababu Menes alini approach nimtafutie, ni kama kadili kaliambiwa jaribu kutafutiwa na Sakina uone. Yaani ni kama kanini ka 50 pound sipati tena. Kadili kame akakuivana kamegonga mwamba. Lakini ni fresh. Mutheu, thank you, thank you, thank you for the handout. Thank you. Lakini ni fresh manake labda ningemtafutia Menes opponent and then wafanye excuse wakatae kwenda kumsupport ati Sakina alikutafutia nini? Si ndio? Pia Mwenyezi Mungu amesababisha. Ama ni aje? Labda Mwenyezi Mungu amesababisha kadili kakose kuivana ako kangu, lakini Menes afanye nini? Ah, my future husband in the house. Mume wangu jameni, umemwona mume wangu, kipenzi changu, Obama nakupenda wewe. Huyu ndo bwanangu kamili. Ehe. Steve Nice ni future. Huyu ndo bwanangu sasa. Thank you for the heart me. Sasa mnaona? Ha, na wewe ambaye umeniandikia inbox niguse kitu kifulani, kuja unigift. Msikuja kuniandikia inbox sijui ni analyze nini na hata munigift, hata hatimi kutuma, alafu uko huko kwa inbox yangu unaniandikia sijui niguse chai gani, na wewe hata hujanitumania hata nini handout. Kuja unigift hapa, unigift koo yangu ikauke, niende tena nikaongeze maji na limau uone nikigusa hiyo part. Si unaniandikia ati inbox ati sijui usikose kugusa part fulani fulani fulani. Jamani nimekomeshwa na mwingine. Ah, brother man tulia nawe. Huyu vipi? Siku nyingine aliniletea chai yake, umeona? Akaniletea chai, akanipatia mapoints, akanipatia mapoints. Sasa nangoja pesa ziingie, mimi nikuje nimwage chai.
Ha? Mimi nimefungua live, sioni pesa zimeingia. Amempelekea customer Mwikali huko jamani, kikanira. Namwona customer Mwikali ndo amepewa hiyo chai. Ah, nikasema haya mapoints nilikuwa nimepewa mimi. Mara customer Mwikali naye akafanya kazi kwanza bila malipo, kikamramba. Eh, anavyopenda tumbo lake kuliko nini. Kikamramba. Nikamwona yapiga simu, mwambieni fulani anilete pesa zangu ama nitamwanika. Nimemtolea chai yake ya urongo, kilimramba customer Mwikali. Obama, ehe, makofi kwa Obama. Yes. My future husband, asante sana. Ehe, nani anabisha? Ah, jamani. Mm? Eh, jamani kadili kaliruka, kadili kaliruka, kadili kaliruka kabisa. Mwenye uko kwa guest nimekwambia tuma nini? Tuma mnyama. Tuma mnyama nikupandishe. Ah, okay, let's concentrate sasa. Let's concentrate. Hai. Huyu dadangu jamani Pesh, vipi? Ni analyze ya Pesh. Ni analyze ya Pesh. Hakuna Simba, hakuna guest. Jamani, ndio. Hey. Haya, sasa nani? Pesh mbio nini Amerika. Pesh akafika Amerika. Nani akarudi tena, akarudi. Aliporudi sasa huyu nani Aluoch akaona jameni, isiwe shida. Sasa itakuwaje? Ha, Kadere akapiga nini? Akapiga akanini? Kadere akapiga plani akasema, ah, jamani alikuja aka chuku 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 akarudi. Sasa vipi huyu nani Choku atimie. Asante Choku wake na hatimii jameni eh? Eh, sasa Pesha aliporudi huku sasa huku kwa mafyetu jamani, alafu akakuwa na nini huyu anaitwaje huyu Aluoch huyu Diana amesema Aluoch ako na mapungufu ya akili and then nani Diana akasema ati jamani Diana lakini huyu Pesh alipo nini aliporudi huku sasa ni kama huyu nani shemeji yetu wa on and off, Big Daddy. Big Daddy ni shemeji yangu wa on and off. Itabidi tu tukubali Wakamba. Mtafanya nini? Tutashonesha nini vitenge vya yelo. Wajaluo mtatuletea Kisumu nini samaki, sisi tutawaletea modhokoi. Haya, sasa wamekuwa huku, sijui nitakupiga ngumi, sijui nikikushika, sijui nikutomba vizuri, ulilia airport, sijui nini na nini na nini. Haya, and then nini? Eh, lakini mimi hapa kwa disrespect imezidi. Big Daddy leo naye akatajiwa Deno. Deno ni yule shemeji yetu ex wa Nigeria from Enugu. Alikuwa akitupikia, aliiba gari akaenda gari ajui ku drive manual, gari likaenda likakwama mahali fulani. Sasa akatajiwa leo. Sasa Aluoch tukiwa katika nini, tukiwa Pesha akiwa mke mwenzake na Pesh akiwa katika lakini hii inanishinda shinda jamani. Sasa naanzaje? Sasa Aluoch akafungua live pale akajileta Pesha anakaa anamwambia it's not about you, it's not about you. Aluoch yuko zile za hizi, I don't want, msinitaje, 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 mimi sitaki kutaja. I will cry. Nikasema jamani, sasa kutakuwaje? He. Sasa mimi nikampatia nani Pesh mapoints huko kwa WhatsApp. Nikamwambia Pesh huko kwa WhatsApp huko, nikamwambia usijaribu kuongea naye huyu. Mwambie it's not about you. Pesh akamwambia it's not ay, lakini nani huyu Chaudanzi akaanza pawa akapeleka, alafu nani Pesha akasema uze na motabia okulu ni lele ni minde wa tindio utabite u wanginda alafu wanginda na uyu ninye nguthe kwa nandu ba undu unenge ndaya wambete mwitu kibetu kingi kitengingo kikala kina mutwe muthuku aya kana kaisi vala kai nani Big Daddy amwe ai na kwa na njisi wimbi hata ndo nduthi live nyaku ndo disconnect pa una njuku ndina kwita nyenda live na bingwa live yakwa na Nake Aluoch vae kuni connect ni connect ni connect. Mimi siachi Big Daddy, mimi ndio baba lakini na Pesh nani anamwambia na muyume muthi mwanda bya chao ndumania mbesa sia kwa silingi 500 undumania 500 ninye nao kobye indo angopa na yuwazi hata njo ukwenda aya nakuwe na muzungu muse ebu nyumba na ndekinda na ola wakuyenda ukinda nano mume wakwa ndanginda nana anzia yesiana itatu yana itatu chumeta bana landa kindana alafu muke pashambia kuya kiroro kukunzene alafu ku andu amenge makwana lazima kwacha nake Pesh nuko inenga aibu ai Pesh inengete aibu na tuka kwa Diana kwa waangalia wapumbavu watatu ati content content ya aina gani ghasia. Alafu nasioka kukungi nasioka dada Abundance ya kwanza yendo ama yenda nita ya jamani nafunga live nasioka kukungi nasioka na sisi kuku na chao Pesh yesio kwa pande huku na kuja Diana na kaije Jumamosi ena nasioka kuona kijana na mungi na kijana na mwitu huku wewe wa kunilisha sasa ngojeni mimi napata dada yako hii na kunilisha simulikuwa saidi ya Pesh mbona mnamuruka dada yangu jamani ati na kethela Mungu umwe kwanza ni kwa Pesh muumenzane yani mguu mmoja ndani mguu mmoja nje kwa Pesh ati nake na kuni wandete Big Daddy anakendezia kanyata na kuja ui Pesh nyeni utete hata ingila kui Zainamu na mwena yu Zainamu tuikala ba kwa Pesh na nelani wendie mapenzi ai tuikanyata tunaganda naye alipo tupo Zainamu ambia hii ni sawa tuikamutie anakosea lakini tuikamutavia live tothi ku WhatsApp tumwe Pesh hapana pani wakosea Pesh ni wiki tu aibu nene muno na sia sawa kai. Haya, nikasema sasa tunafanya aje? Haya, nasema haya, wewe na maoni yako sema. JBL, tusikie vizuri. JBL, JBL ndo tusikie vizuri. JBL ndo tusikie vizuri, nikatafute kipepeo. Basi ithukisye ula mundu nakuya ndakwendea mindo ati uithukisye undu wa maoni make opinion yake. Haya, kunilisha.
Juzi Pesh ameswear akasema ati akiongea na
Ngoja JBL, JBL tuithukiisye maoni. Nyenjine iwa naisa lakini twikanyata. Ui. Kunilisha sitoa maoni. Kuni. Kuni utakwongea?
Biggie aliswear akaswear na watoto wake. Juzi Pesh ameswear akasema ati akiongea na Biggie aliswear akaswear na watoto wake. Okay, hiyo ni choice yake. We cannot I like we cannot question that. Already mmesikia Biggie akisema Pesh alianza kumisbehave venye alijua Luoch anaenda. Yes, she knew, but ni kama alicatch. Haya, kidogo kidogo, of course ameona venye Aluoch amejitawala kule, kuna kuraba dance, dancing on each other. Aluoch amepost, Biggie amepost, of course ilimrub off in a wrong way. Alafu mnaona every time Pesh anasema hatujafanya hivi, Biggie amesema washanyonga, Pesh anasema wajanyonga. And you guys, you know how Biggie is. Biggie akisema kitu, it is as what he Biggie does not lie. Haya, kusema mambo ya kukulana, of course Pesh has been trying to change the narrative ama to change the way it is, but Biggie asha confirm ni ukweli. Hata leo ameiongelelea. Imefika mahali mpaka like it's you can't even say both of them need some time kujifikiria. For me it's giving me, I'm talking on the side kama mwanamke, it's not giving, it's not giving what's supposed to be giving. Like Pesh amekuwa akituambia venye yeye ni mtu independent. Guys, I want you to understand kenye natry kusema. Pesh ni mtu amekuwa akituambia venye yeye ni mtu independent, venye she can control what she wants, but at the same voice she's looking so needy. Hata kama ni clout, hai, Disrespect na mpaka utukane baba ya watoto wangu, and she's not saying anything about it, but she's focused on what these other women of Biggie are saying about her, but haja protect hata huyo baba ya watoto wake when Biggie said that is zuzuzu, kitu kama hiyo. Me, for me it's giving hiyo venye Pesh na behave yenyewe, for me haileti shangwe. I thought she was in control of her content. I thought she was in control of the narrative she wants to put out in the public, but it's not giving. It's basically not giving us what she's been giving us. Mnanielewa? Like she's been showing us here ni mtu independent, she can do things, this and that, but it's not. It's not. And I know many people will want to rubber.
Hayo ni maoni ya nani ya Kunilicious to Pesh. Hayo ni maoni ya Kunilicious eh. Imependeza Sakina, asante to Pesh. Mimi si mmenisikia vile nimeanalyze nini Pesh vizuri. Haya, tapuru guys, tapuru, tapuru. Haya, jana ngojeni. Kuniza amesema ukweli. Amesema ukweli. Maoni yake hayo. Maoni hayapingwi. Maoni hayapingwi. Sasa mimi katika pitapita zangu zingine za usiku, katika pitapita zangu za usiku, jameni, nikapitana kule kwa nani anaitwaje? Kule kwa Mafietu. Kule kwa Mafietu nikapata Jamal na Magda wanasengenya ati bado dongo. Jamal na Magda walikuwa wanasengenya ati bado dongo. Nikajiuliza, icha ukiende. He, nikasema Jamal na Ati kwani kumeendaje? Na Jamali ni beste beste wa Ati, mpaka mimi Jamal apart from kule kwa kina Jeilo sijaiona Jamal ana gift mtu gift kubwa kama Ati Bade Dongo. Kwani kumeendaje? Kitumbua kwani kimeingia mchanga? Nikasema kwani kunani? Jamal akasema huyo Ati ni fake sana. Ehe Jamal, kisa na sababu mimi nilitoa maoni yangu sijui, and then ananipinga ambapo ni fake. She deserve those people ambaye anakaa nao wote ni fake, watu hawana akili. Jamani, Magda akamuuliza kwani wajua leo? Mimi nilikuwa namchukulia mtu poa, kumbe ni mtu mmoja ovyo sana. Jamani, kwani wewe na nani na Ati Bade Dongo ni vipi? Na platform nyingi ulikuwa upandi, ukipanda ni ya Ati sana, ukae utolewe na I love you, ukae na kalavu kako kamoja. Ati peke yake ndo alikuwa na nini, ukiwa na match Ati anakuja, yeye akiwa na kitu anakuja. Kwani kunaendaje? Hey, mimi huyo mtu hata hao ambao amekaa nao wote walimtukania dadake. I was there kwa dadake, mtu ametukaniwa dadake vibaya, nikasimama na yeye, alafu sasa anakuja kunitolea. Hey, jamani, kwani ni nini tena? Ni nini tena? Mbaya huyo Ati mimi amenitoka, amenichefuka kweli kweli. Magda akamwambia that is Ati for you. Ati ni mtu pia hana backbone. Magda huyo akasema ulikuwa hujui. Jamal akasema now I know. Mimi hata sitaki story zake tena. Mimi yani mtu nimemdharau, nilikuwa namchukulia mtu mmoja freshi sana. Kale kabeste ka ay, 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 kakaingia. Nini jamaa, huyo Ati jeji nini na nini, huyo Ati watu wengine waende huko kwa Ati. Kwanza Amaryllis akatuma request. Amaryllis alipotuma request akaambiwa toka hapa, nenda huko kwa Ati, si ulikuwa ukituma mazimba huko kwa Ati umefilisika. Like nini chai ya ambayo alikuwa tupewe na Jamal kuhusu Ati ikaishia hapo. Lakini leo mimi niko kwa Pesh, nikamsikia Jamal anapelekeshana na Ati mwenye kuki zake. Nilipofika hapo, yani it was late, wameinuana. Host akasema enough enough, nitawamute nyote. Lakini hiyo chai hatukuipata vizuri hii ya leo, wameinuana, hatukuipata vizuri. Sasa sijui wameanzana aje, ndio mpaka ikafika leo pia wameokotana. Ndio nikasema no wonder Jamali jana alikuwa anaongea za ovyo kuhusu beste yake Ati. Anyway, Hii TikTok ukiingililia utabaki peke yako. Mimi naona kama nani Jamali atarudiana tu na nani, atarudiana tu na Ati, watarudi watakuwa pamoja hapa. Hii TikTok ingililia mambo ya watu utabaki peke yako. Ukweli urongo? Lakini nani Jamali ni kama alikasirika, alisema she was there for Ati, Ati anamdharau sana, anakaa na watu ambaye walimdisrespect na ataki stori zake tena. Lakini never say never. Jamal never say never. Ha? Never say never. Ay, anaitwaje? Turudi sasa kwa maanalisis yetu ya motomoto yale ambayo tulipita tukaletwa machai zengine tukafanya nini? Huyu ni nani? Tukaletwa machai tukasahau kuanalyze, tukasahau kuanalyze eh? Eh. Sasa vita kali zilikuwa za nani? Pau, Roch na Menes eh? Hizi vita mi nilipenda, nilisikia raha. Hata Menes sio sana, lakini vita vya Pau na Roch mimi nakwambia nilisikia raha. Nakumbuka yani Pau kipindi hicho mimi niko na Ati. Pau nakwambia alitukanyaga mimi na Ati, alitukanyaga akaangushiwa universe. Ooh, together together, mchezo mchezo hivi hivi kidogo kidogo akaangushiwa munyama. Ooh, eh? Yani ilikuwa ni nani anabisha? Pau akakanyaga Sakina eh? Akamkanyaga Ati bade dongo eh? Tulikanyagwa. Yani mimi hizi vita za Paulina na nani na Ati nimevipenda. Si Ati anaitwa aje? Roch. Nasikia raha yani, ndio ile mkuki kwa nguruwe mtamu kwa binadamu eh? Raha kama raha. Sasa Ati na ay, jamani Ati, hebu nitoke kidogo Ati, na nishamalizana na wewe mm? Nitoke kidogo, hebu toka kidogo, mbona uko kwa akilini kwangu sana? Sasa huyu nani anaitwa aje? Roch. Wanasemaga Roch is the weakling. Wanasemaga sana, mashoga zake wanasema, yani Roch huwa anatoa sauti tu hivi kidogo nini kubwa kuogopesha. Lakini Roch, nina ujumbe wako kidogo. Roch, kuna siku juzi juzi ukasema watu wasione wanaanalyze watu wakaona hawawezi kuanaliziwa. I'm talking about UV8 And then na nani Paulina and you Sakina, nikashikwa na bumbuwazi. Rochi, kuna nini tena? Ati nitawaanalyze hata nyinyi. Rochi, mimi sijai kataa kuanaliziwa. Jamani, mbona napenda uoni venye huwa siku hizi vile natolewa nini na rekodiwa mpaka najikuta huko nime. Kwa nini unafikiri naja Rochi ni analyze? Mimi hizo vita zenu siko. Mimi niko huku niongee ni vile mume nini mumegeukana, nisikie raha. Usiwahi kosa kunitaja. Mi sina shida na wewe Roch. Mimi sina shida na wewe, nitaje kwanza. Nasikia garau ukinitaja, nakwambia kinembe kinanitiririka, yani kinembe kinaniwasha. At least najua nitajipata kwa mabloggers. Nilikuja nikajua hapa usipotajwa na mwenzangu unapotea eh? Unapotea. Kuna mwingine ameshikwa na gundu, yani hata afanye nini hakuna, yani si mnamjua yule mwenye dada yake wa Senema aliniambia nimkome nimwache. Senema aliniambia nikupate nimkome. Haya, nimemkoma huyo. Sasa mimi Roch nakupa permission Roch, nitaje mimi hata ukitaka kukumbuka zile za kitambo, mbona fresh. Lakini unaona mimi siku hizi vile siko kwa chai, mimi ni analyze zenu tu, maanake prevention is better than cure. Makofi kwa Sextina eh? Makofi kwa Sextina. Sasa nani Paulina wakaanzana na Roch, nakwambia walitukanana, nakwambia walitukanana. Roch alifungua mdomo akamwambia Paulina eh? Matusi makali makali, yote tuta nini. Kwanza huyu anaitwaje? Paulina aliponao matusi yote amekuja mpaka nani Roch akaenda akamnunua Swale. And then alipomnunua Swale akamchukua na nani, akamchukua na Menes, akamwambia njoo umgifti Swale ndo akupiganie vita vyako. Menes haoni yuatumika, Menes haoni yuatumika. Roch is doing what she does at her best. Anamtumia Menes tena kumwongezea Swale amna amna ndo akanyage. Unaona sasa, maanake huyu nani Menes ana hata bifu kubwa sana na Paulina, lakini Menes Nani Roch anajaribu kumwambia Menace na kutumia and then I will dump you. Na hivyo ndivyo alimfanya. Unajua alimfanya nini? Alimwambia kuja mgift Swale na kuambia, akamrushia Swale munyama wa. Swale akamwambia nani? Akamwambia Paulina, una kitu wewe. Sijui una yani mimi napenda huu mchezo. Mimi naupenda, yani nasikia raha. Unaona? Sasa Paulina naye akafungua live, akamwambia nani? Akamwambia Kinyanjui. Maanake walikuwa wamekanyagwa mpaka nani Swale akamtukana nani? Akamtukana mpaka Kinyanjui. Akamwambia Kinyanjui, Paulina alimwambia Kinyanjui, Kinyanjui, na kuomba usimuaddress Swale. Swale yuko Mboka, unaona? Swale yuko East kama sisi. Maana matusi ya Swale ni leo na kesho. Hao ndo wajinga, pesa zao zinafanya nini? Zinapotea. Kwa hivyo usijaribu kumwanalyze nani, kumwanalyze Swale. Kinyanjui akasema sawa. Unaona? Haya, ghafla bin vu anaitwa aje huyu Roch na nani akafungua live na kwambia alimtukana Paulina. Akamwambia Paulina, wewe sijui hata nguo nilikuchagulia, nilikutumia kupigana vita vyangu, wewe sijui watoto wako na nakwambia walitukana na matusi mabaya. Akamwambia sijui analala na watoto wake, akamwambia watoto wake sijui ni ma blood fucking, sijui watoto wanalishwa na pesa za laana. Roch akasema pesa zake alikuwa anamgift Paulina nazo ni za laana. Paulina naye nani Swali akamwambia nini? Watoto wako wanasomeshwa na nini? Na pesa za laana. Jameni, walifikiana hivyo. Walifikiana hivyo. Walivua na nguo. Nani naye Paulina hakuishia hapo. Akakuja akamwambia Roch, na wewe uko na watoto kila mali continent zote. Sijui uliua mtoto wako mlipata accident. Si, jameni. Yaani ilikuwa mbaya. Akamwambia wewe unafanya kazi tatu ndio uje ulishe watu TikTok. Hauna kakitu. Eh? Eh? Hakuishia hapo. Roch naye akamwambia aje? Akamwambia kwanza nilikuchagulia nguo ya butchery. Nikakwambia uvae. Paulina naye akamwambia, mimi nilikuwa nimenunua nguo yangu. Mimi ndo nilifanya kukutumia kwa sababu ulinitumania 2500 nikanunua hiyo nguo. Nikasema ewe, kwani mumegeukana? Jamani, mimi nilikuwa nasikia raha. Paulina kimemramba, Roch kimemramba, Roch anatumia pesa. Tena round 2 mpaka amemtumia nani? Amemtumia Menace vile inafaa. Kwani unafikiri nani? Huyu nani Swale hata alikuwa anamtetea nani sana? Swale alikuwa saidia nani ya Roch? Eh? Hakuwa saidia Menace vile. Menace alitumiwa na Roch tena. Alafu birthday yake, match yake kisha ataambiwa I used you like I used you before, ukakuja ukanigiftia Swale. Yes. Ama guys, ama nadanganya? Eh? Eh? Alafu JB naye akaingililia vita. Eh? Ankoli aliingililia vita. Alifungua live, aliona kumepamba moto. Ankoli nakwambia, wewe diving, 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 wanangu, asante. Mambo ya diving hayo, mambo ya diving. Asante, asante, asante Afro Muzika, eh? Jamaa la kupeleka malori, jamaa la kwenda masafara marefu. Nani kama huyo? Kama huyo Afro Muzika. Jamaa limeingia katika steering masafara marefu. Rrr, ana pesa ndefu huyu jamaa, makofi kwake. Ehe. Sasa huyu nani anaitwaje huyu? Huyu, eh? Si Barakura. Chumvini diving. Barakuda tena. Kwani huyu Ankoli akafungua live. Ankoli alipofungua live, yaani Ankoli akasema Paulina, yeye sijui Ankoli akaifanya is about her. Jamani, Ankoli alifungua live akaanza kumkanyaga Paulina. Ati Paulina, at least ningesema umekasirika, you are calling Menace out kukuita maanalyzers garbage, but you are garbage Paulina. Ankoli, kwa nini tena umemgeuka Paulina na ulikuwa umesema she was okay calling nani Menace out? Ehe, mimi nilikuwa na Ankoli akasema kwa sababu alikuwa pale kwa nani? Kwa FYP. Akaulizwa Menace akikupatia nini simba wawili unavaa baji?
Ankoli, kwa hiyo ndio ndio imekufanya mpaka ukamgeuka Paulina. Ambia akasema huyu ni nani? Huyu ni garbage kabisa. Huyu Paulina ni garbage. Mimi Paulina hawezi kuniambia kitu. Mimi Paulina nakwambia alikuwa ananitukana mpaka anaingiza watoto wangu. I had to send Paulina a letter, cease and disease. Ai, inaitwanga disease. Inaitwanga disease. Ankoli akasema mimi Paulina ni mtu mmoja ovyo sana. Mimi alikuwa amenizoea mpaka I had to use 40,000. Akia Mungu, Ankoli alisema hivi, true story. Akasema nilimtumia. Mshamwona Paulina mimi siku hizi akinitukania wazazi na watoto. Nikajiuliza, Ankoli waingililia yapi katika hizi vita za Menes na Paulina? So analyze. Ankoli anasema mimi si analyzer, si analyzer. Amechukua video. Paulina ana nini? Anamrespondia nani? Anamrespondia Menes. Mara ghafla binvu Menes akapita pale wa Menes alipopita pale kwa Ankoli nikasikia watu wote wavae badge, watu wote wavae badge. Nikajiuliza Ankoli, ni badge ya nani tena inavaliwa? Mara nane Ankoli akaanza kupandisha watu gr gr gr. He, kuna nini huku? Wamevaa baji ya nani? Wamevaa baji ya nani? Wamevaa baji ya Menes. Ah, Menes akasikiza pale kidogo, akasikia vile Paulina alikuwa ana nini anamkanyaga Ankoli anaicheza, watu karibu sita pale wakawa wamevaa. Ha, Ankoli akaanza kumwambia nani, kumwambia Menes unini, mkanyage kabisa huyu nani, mkanyage kabisa huyu Paulina. Mimi I had to write a letter, nilitumia 40,000. Mnamsikia siku hizi akinitukania watoto, mnamsikia siku hizi akinitukania bwanangu. Nilimwambia deal with me. Menese naye wajua Ankoli sahii vile nafanya saizi waweza kupata hiyo kitu, unaona Ankoli, wacha nikutaje taje, hata kama siku hizi unikanyage, lakini unajua mtu ukifanya kitu hii TikTok we like to show off, hii kitu inaweza kuja. Ikasemekaniwa kuwa Ankoli alikuwa anafikiri Menes atarusha munyama kikamramba. Ah, kilimramba. Watu wakavaa nini? Watu wakavaa baji mbio mbio. Akasema yeye ni tim nini, tim Menese. Ilisemekaniwa Ankoli alikuwa anatetea, ameingililia vita vimuhusu, akafikiria ati nani Menese atarusha mnyama. Lakini nani Ankoli, unajua leo waweza kuletewa mnyama. Unajua mimi naongeaga vitu and then kitu kinatokea. Hey, Menese naye akaenda akafungua live. Menese akaenda akafungua live akaanza kukanyaga nani? Akaanza kukanyaga Paulina tena eh? Eh? Akaanza kukanyaga Paulina tena, akamkanyaga, akaongezea, akasema yeye ni garbage, extra garbage trash. Ankoli hakupata mnyama eh? Ankoli hakupata mnyama mm? He. Sasa mimi nikasema Ankoli alipoona kuna nini, mbona viewers wamepotea potea? Paulina amefungua live anakanyaga nani? Paulina akawachanganya watu watatu, akamchanganya Rochi, akamchanganya Ankoli, akamchanganya na nani? Akamchanganya na Menese, akawachanganya mbaya mbovu, yani aliwachanganya kama mukimwa, akawatukana, akamwambia Menes, nimeletwa information kuwa wewe unagotwa, wewe ni chakula nini, chakula pendua, wanaitaga chapati pendua eh? Akarudi akamwambia nani, Ankoli, ulikuwa unafikiri kuwa Menes atakurushia nini? Atakurushia munyama, hilo hukurushiwa mnyama. Akuachia hapo Paulina akamwambia nani? Akamwambia huyu Menese, tulikuwa tunamsengenya Roch mimi na wewe kuna siku uliniambia nimkanyage Roch, ngoja nikuletee evidence. Paulina akaeka evidence chwa, ikachungulia hivi, akaonesha. Haya, na wewe mwenye graveyard yako, ngoja nikwambie, wewe mwenye graveyard, mbona umenitaja ama umeachana na mimi? Lakini subiri nikwambie, nilikusikia ukisema Ati oh, huyo V8 anamuaddress Kunilicious kama nani? Wewe ukitu anaddress sisi sio binadamu. Wewe mwenye graveyard yako naongea na wewe Beauty. Wewe wa kumuulizia Kunilicious V8 anamuanalyze kama nani? Unapata wapi nguvu za kumuuliza V8 kwa nini ana analyze Kunilicious? Wewe pambana na maisha yako, unasikia? Wacha V8 analyze. Kwani Kunilicious huwa analyze? Ushai kuona nani V8 akimkataza Kunilicious kuto kuanalyze? Wewe unataka kuongelelea watu wengine, wewe unamuongelelea, unamtetea Kunilicious kama nani? Kunilicious amekutuma eh? Kunilicious amekutuma ama unajipendekeza tu? Ati ama anashangaa V8 anapata wapi nguvu za kuanalyze? Ningeanzana na wewe, unapata wapi nguvu za kwenda kunirekodi unaniekea effects ambazo zilinifanya nikakasirika mpaka saizi eh? Ameshindwa kwa leke ya V8, kuna sababu, wafikiri hatujui sababu. Ameshindwa kwa V8 na usijaribu kumwanalyze kakuro kadogo aka kakuro kachanga ambako kana meza mboro kama saizi ya mguu ya wa Nigeria. Ati nako kanakaa kana nguvu za kumquestion nani? Ushai kusikia Kunilisha za kilalamika? Mimi na Kunilisha na nani tulikuweka katika kikao tukakuquestion mpaka ukalia, alafu uko hapa unamuulizia Kunilisha, unamuongelelea Kunilisha. Kunilicious kwani hana mdomo? Fanya adabu yako, uende ukazurure, uokote majirani wote mpaka wa mabwana za watu, udili nao venye Diana alituambia. Achana na V8, unasikia? Na ukiingia kwa koo ya V8 mimi ndo nitakuwa na dili na wewe, maanake unachokitaka kwa V8 utakipata. Unasikia? Mkosa nyota wewe, gasia. Na sasa hii nimekuambia hivyo, najua utaletwa. Unajua mimi ndio habari ya mjini. Nikikanyaga vinini visokorokunyo kama nyinyi, at least huwa kamboka kenyu kanaiva. Unasikia? Kwa hivyo dili na nani V8, nitakuivishia mboka cha thenki. Nani mwingine? Nani mwingine? Wise kanatafuta relevance, hata kana adabu. Mi nilika yani ara sijui niseme nini. Yani mimi ile siku kalini record kule kwa nani, kwa Rising Star ndo kalini, yani hata si, and then hiyo siku hata sikuwa sijui, nimetoka huko kwa Rising Star nimeenda tu kwa live yake vizuri, kakanisalimia kademu mambo, nikakambia poa. Ati nilikuwa na kurekodi kwa Rising Star, nimependa hiyo nini venye Rising Star amekwambia. Sasa mimi hata sikujua kamepost mazi, kamepost kamenifanyia inadi, na people are wondering kwa nini huwa niko kwa neki yake eh? That is why, and I'm like aka kadude kwani niko na vita nako? Badala udili na Diana mwenye alikutukania mpaka akakuletea watoto. Mimi siwezi, mimi hamtawahi niona nimetukania mtu mtoto. Hata mtu anitukania watoto mimi I skip. Diana ambaye alikutukania mpaka Diana akapatia warning. Eh? Mbona ushughuliki na Diana? Washughulika na V8. Wewe mwenyewe una analyze. V8 ana analyze. Eh? Kila mtu ana analyze, kila mtu anafanya kivyake. Eh? Mimi si nimemwanalyze Kunilisha, nimemtaja mpaka nikaeka record. Ah, nikupate basi ukinini, ukiniongelelea vile nimesema, utaniambia kama wewe ni Kunilicious. Kino ki kitombolo ki kikinda wana andu mako eh? Ni wa ukinda wana andu mako eh? Au Diana atuiye we ndio atia let me drive na baenga aliwe na mio. Oh. We kaa kwa kutulia, be you, wacha kutetea watu ambaye hata hawawezi kukutetea ama wakutetee saa ile tumekuongelelea. Niwaiwa, achana na V8 wewe. Nimechoka guys. Live iko wapi nyingine tuende? Eh? Mm? Nimechoka, Sakina nimechoka. Mm. Na leo nimeropokwa. Hey Diana, tulete chai Saturday. Diana Rose, you looked good the other day, eh? Diana Rose kwa kweli juzi alikaa vizuri. Mimi Diana hata hajaniongelesha sasa mcharaza saizi mpaka nikanyage, lakini Alikuwa amevaa nguo nyingine ya ka goldish gold, she looks good, eh? Nilipenda hiyo nguo. Alafu wig akawa imefika hapa hivi ile ya very number one. Ikakuwa nilipenda. Lakini si zile zake na nini. Yes, that dress was beautiful, very beautiful. Nilipenda hiyo dress. Aya, Paulina naye leo amekuja kujibu mapigo. Nakwambia Paulina leo amejibu mapigo, amemjibu Roch. Amekanyaga Roch na akamwambia Roch, mimi ndo nilikutumia. Nilikuwa nataka unitumanie hizo malions, magift nini na nini. Sasa tunangoja Roch usiku kama atajibu, eh? Atamjibu nani, eh? Atamjibu Paulina. Tuone kesho tupate cha kuanalyze. Jamani, msikose kujibiziana, mjibiziane. Wengine tuliretire vita. Mi nataka vita na nani? Aka kenye graveyard yake mpaka aachane na V8. Ako tu ndo nataka vita nako. Maanake kamezidi. Haya, mwasemaje jamani? Mwasemaje? Leg over the window. Umeni promise, umeni promise. Unajua umeni promise nini? Sawa? Usiniache solemba. Unajua umeni promise nini? Haya jamani guys. Asanteni, eh? Nendeni kwa kina Kinyanjui, FYP, Ma lives zengine. Asanteni sana for the tappers, eh? My gift, eh? We, jamani nashukuru alhamdulillah. Nimechoka kwa kweli. Mzee wa mtaa nakupenda sana, nimekufanyia matani leo but you know I'm joking. Sawa, Sexina nimechoka. Bye, kwa herini. Mega bless and thank you very much. Titi, thank you. Aya, kwa herini. Bye. Na munialike birthday, niko na nguo mbili mpya. Aya, asante. Niko na nguo mbili mpya nilizinunua. Kwani hakuna mtu ako na birthday? Munialike nikuje niuze sura. Moja nitaivaa kesho kwa kakangu Joka. Lakini siku hizi mbona sialikwi nini birthday ama hakuna ma birthday? Masai Queen, uko aje? Si kwani siku hizi hakuna birthdays? Ama watu wamekura? Hebu mtu nini atualike birthday jamani. It's been a very long time toka niuze sura kwa birthday. Very very long time. Anyway, kesho tutakuwa kwa nini? Kesho usiku tutakuwa kwa my brother, eh? Tutakuwa kwa my brother anaitwa Joka, tutakuwa huko wako na they are hosting a live for Valentine. We're gonna be there. So leo usiku acha tuzurure zurure. Niko na akaunti mpya naikuza. Valentine. Tunaenda nini? Nimealikwa mimi na nimealikwa Valentine. Nimealikwa na Valentine. Nilikuwa nataka kufungua live lakini but marafiki zangu walikuwa washapanga before me, so I'm gonna be there. Niuze sura huko. Kuna sister yangu alikuwa jana kidogo ananifukuza, ananiambia ati siruhusiwi kwa sababu sina homo boyfriend. Najua kama niko na Obama. Obama is my man. Nampenda hadi kufa. Na mwingine niko na mwingine pia kipenzi changu, na niko na Steve Nice. Ah, my darling. Bye guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.